Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dada Raya, nimerudi tena na maswali mengi ya kukuuliza.
Naam, karibu sana.
Mada yetu iliyopita ulizungumzia thamani ya mama, na katika thamani ya mama ukatuambia kwamba mama ni daktari na mama ni mwalimu.
Naam.
Vipi mama akawa daktari na mama akawa mwalimu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, swali lako ndugu yangu muulizaji na msikilizaji pia kwa ujumla, swali limeulizwa vipi mama ni daktari na mama ni mwalimu? Naam, mama ni daktari kwa sababu mapito niloyaelezea aliyopita mama ya kumzaa huyu mtoto katika shida. Anapomzaa yule mtoto, basi huyu mama amepewa elimu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama ni wa kwanza kujua mtoto anaumwa. Mama ni wa kwanza kujua mtoto anaumwa. Na mtoto yule ni mchanga, hajatamka kumwambia mama anaumwa tumbo, hajatamka kumwambia mama anaumwa kichwa, hajatamka kumwambia chochote. Mama moja kwa moja jua mtoto wangu anaumwa. Moja kwa moja, mume wangu naomba unisaidie, nipeleke mtoto wangu anaumwa. Anaumwa nini? Anaumwa tumbo. Anaumwa nini? Anaumwa kichwa. Yaani mama anaelezea kiasi kwamba hata akifika hospitalini daktari hakurupuki tu mtoto anaumwa kitu fulani. Kwanza lazima amuulize mama, mtoto wako anaumwa nini? Mama anaanza kuelezea. Kwa hiyo daktari wa kwanza ni mama. Daktari wa kwanza ni mama. Yeye ndo anajua mtoto wangu anaumwa nini. Hajakwambia kama anaumwa tumbo, mama habahatishi. Hajakwambia kama mtoto wangu anaumwa kichwa, lakini moja kwa moja mtoto hajatamka hayo maneno, lakini mama anajua mtoto wangu anaumwa tumbo. Kwa sababu gani umejua? Daktari anamuuliza, kwa sababu gani umejua kama mtoto wako anaumwa tumbo? Nimeona anajinyonga nyonga. Umeona hivyo. Kwa hiyo hicho kimekupelekea mama ukajua mtoto anaumwa tumbo, na daktari kuja kumcheki kweli, mama, mtoto wako ana minyoo, mtoto wako ana hichi, mtoto wako ana hichi. Na utakuta mama, mtoto wangu kichwa kinamuuma sana, kimepata moto. Kwa hivyo mama ni daktari wa kwanza kuyajua haya. Katika hicho kipengele cha udaktari, cha kuwa mama ni daktari, kwa kweli mama yeye ndo wa kwanza kujua kabla ya daktari, wa kwanza kujua ni mama. Vile viashiria vya maradhi wa kwanza kujua ni mama, kwa sababu huyu kiumbe ndo kiumbe mwenye thamani katika huu ulimwengu. Mwanamke Mwenyezi Mungu amempaisha sana, mwanamke Mwenyezi Mungu amemthamini sana. Kwa hivyo mama ni daktari.